Habari, naitwa Maotora Makweba wa Hack EAC na leo tuna furaha ya kujulisha kuhusu application yetu mpya inayoitwa Mijengo. Mijengo ni application ya watu wenye umiliki wa nyumba ambazo wanapangisha watu wengine, na hasa basi ni kwa watu ambao wana nyumba nyingi. Tuseme mtu mwenye frame tatu ambazo ziko sehemu tofauti, kila chumba cha frame kila frame ina vyumba vitano na wamepangisha watu tofauti, na kwa hapo ana watu 15 wa kuwa manage. Una either hizo record atakuwa anaziandika kwenye diary na kila siku au kila baada ya wiki kadhaa anaangalia kwenye diary yake kujua ni nani ambaye kodi yake inaenda kuisha. Ila hii application inakuja kwa kusaidia hilo kwamba yenyewe una feed in data, then ukifeed in data yenyewe itakusaidia kuweza kukumbusha hao wateja wako, kuweza kuwakumbusha kwa kuwatumia text message au message za kawaida kabisa zinazoingia kwenye simu, kuwakumbusha kwamba inabidi ulipe kodi au kodi yako inaenda kuisha. Na wewe pia mmiliki wa majengo ikakukumbusha kwamba kodi ya sehemu fulani au mpangishaji wako fulani kodi yake inaenda kuisha, imebaki kiasi gani, ile umebaki mwezi au umebaki miezi miwili, na namba yake hii hapa ya simu. Na vivyo hivyo inavyomwambia mpangaji kwamba namba ya simu ya mwenye nyumba ni hii hapa. Basi bila kupoteza muda, umeona nimeweza kuinstall hii application na installation yake ni rahisi, haina maswali mengi. Na hapa tumeweza kutokea icon hapa ya mijengo. Basi tunaweza tukaifungua hii icon, kuna double click na tunaisubiri kidogo iweze kufunguka, na imefunguka, inasema welcome to Mijengo desktop app na maelezo mengine. Sisi tunaenda hapa na kuclick get started. Get started hapa inatokea sign up form ambayo inabidi tuijaze. Basi hapa bila kupoteza muda niweze kuongelea kwamba kuna license email, kuna email na license email, ila vitu vingine vyote ni standard vya kujaza kwenye sign up forms ambazo umekwisha kuziona katika mitandao tofauti. Ila hii license email ya hii program ni kama ile license ambayo mtu unakuwa unaitumia katika programs kama za kulipia kama Kaspersky, na ndo hii ambayo unahitajika uitumie hapa, kwamba license email ni email ya mtu ambaye amesajiliwa kwa mmiliki aliyeisajili hii application, aliisajili kwa kutumia license email fulani, na hiyo license email ndio ambayo atakupa yeye ili wewe uweze kuimonitor ile application yake. Kumbuka kwamba hii application unaweza ukafanya installation zaidi ya moja, unaweza ukapata license ya zaidi ya installation moja, kwamba kwa hiyo hiyo program moja ambayo tunakupa unaweza ukainstall kwenye zaidi ya kompyuta moja, na wote ambao watabidi wa install wataandika hizi details zote, first name, last name, username, password na email zao na phone number yao. Ila katika hapa license email itahitaji watumie email ya aliyesajiliwa kuna hii application, aliyeisajili hii application. Kwa hiyo tunaweza tukaona kwamba say wewe ndiye mmiliki, umeisajili hii application kwa kutumia license email yako na ukanunua license tatu za hii application. Kwa hiyo license moja utakuwa ni kwa ajili ya installation ya hii application ambayo itakuwepo kwenye kompyuta yako. License nyingine say itakuwepo kwa secretary wako, labda ni wa mkoa fulani, say Arusha, na license nyingine itakuwa kwa secretary wako wa mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo hawa wote watakuwa wanatumika ku add, ku feed data katika hii application, na wewe utakuwa unaweza kusync hii application, inakuwa ina sync data hizo zote katika across application zote, na itaweza kukuonesha wewe kwamba ni nani amelipa, ni nani hajalipa, na yupi ambaye anafaa achukuliwe maamuzi fulani. Basi tunaweza tukajaza hapa, say huyu ni secretary anaitwa Winnie Mandela, Mandela 12345 ya password yake, then email ikawa ni musamanyama@gmail.com. Hapa ninaandika email, na hii license email ninayoandika hapa ni ambayo inatambulika, ni test license email yangu ambayo nimekuwa nikiitumia katika hii application, na namba ya simu, then tunasema sign up. Hii process inahitaji internet, hata kama unatumia offline build, hii process itatumia internet. Na hapa kuanzia hapo unaweza kusema username tuliandika Mandela Mandela na password ilikuwa 123 45. Kama umesahau password, unaweza ukaclick hapa recover password, na yenyewe itahitaji internet, na hiyo itaweza kutumia email ambayo itakuwa na password yako. Mpaka hapo unaweza ukaona kwamba tumekwisha kuingia katika hii application na tumekaribishwa kwenye hii dashboard ambayo iko empty, na tunaonyesha customer table na properties table ambazo ziko empty. Hata ukiangalia hapa kuna pane ya customers ambayo hii nayo iko empty, inasema this list is empty, care to add, ambayo vivyo hivyo inasema katika properties table. Na hivyo basi unaweza ukaona kuna table hii, kuna pane hii ya settings ambayo inasema download from server au upload to server, then ina reset all data. Hii download from server inamaanisha kwamba kama hii program ilikwisha kuinstalliwa katika kompyuta moja, kama tupate scenario ya ile kompyuta tatu kwamba kuna mmiliki ambaye ndo ameinunua akaisajili, na alivyoisajili ali add data, ali feed data, aliingiza data za wateja wake kwamba ana properties gani, na akafeed kwamba ana customers gani na wote wamemiliki nini, na baada ya hapo akaja kwenye settings aka upload data. Ukiupload data zinaenda data kwenye server, na baada ya kwenda kwenye server zinakuwa ziko hapo kwa mtu mwingine. Basi sema secretary, hapo baada ya mwenye nyumba kuweza kumiliki, baada ya kuweza ku feed data hizo zote, akaja secretary aliyeko Arusha, then ikawa anahitajika ku secretary wa aliyeko Arusha akainstall hii application, then anakuja hapa ili aweze kudownload data. Akiclick download data, basi hii itakachofanya itaenda kuchukua zile data ambazo ziko associated na ile license email ambayo ni yule mmiliki wa hii program, na itaweza kuzidownload, na kuanzia hapo hizo data zitakuwa zimeingia katika kompyuta yake. Kwa hiyo data zitakuwa zinakuwa shared across hizo kompyuta zote, na hata huyu secretary wa Dar es Salaam na akiingiza basi wateja na properties zilizoko Dar es Salaam, akimaliza akaenda kwenye settings na kuupload data, data zitakuwa stored kwenye server tena, na hata mmiliki na yeye anaweza akaja kwenye ile program yake akaja akaclick download data na akapata data ambazo zimekuwa feeded kutoka Dar es Salaam, kwa akapata zile ambazo aliziweka yeye na za Dar es Salaam, na Arusha akifanya vivyo hivyo, na yeye zinaweza data zikaendelea kuwa populated kwa pamoja, kwamba wote wakawa wanashirikiana kujaza data server moja ambayo wanakuwa wanaumiliki nayo. Kwa hiyo kuanzia hapo tumeweza kuona kwamba dashboard yetu imeweza kujaa, ina majina ya watu ambao wameweza kutumia hii application katika license ambayo tumeweza kuwa nayo, ina majina ya wateja wa mmiliki huyu, na mmiliki ndo huyu Maotora Makweba, ni test user ambaye nimetumia jina langu, na hawa ni watu ambao nimewaweka tu kwa majina nimeweza kuandika, na hizi ni namba za kuandika tu, ingawa hizi mbili ni namba zangu nimeziweka kwa ajili ya testing kama tulivyokuwa tukiongea. Kwa basi tunaweza tukaona kwamba huyu tunaweza tukaangalia kuhusu ku add a new customer. Tunaweza tuka add a new customer tukasema huyu mteja wetu anaitwa Musa Sadiki, Sadiki Musa@yahoo.com, na hiki ni kitambulisho basi, kwa maana ulinzi umezidi kuhitajika hasa katika nchi yetu, na watu wengi ili kujilinda mwenye nyumba, tumeweza kuona kwamba ni vema basi kuwe na field ambayo inaonyesha mpangaji anahitajika kuweza kuweka ID ya kitambulisho na kuchagua ni kitambulisho gani ambacho ametumia. Pia kuna hapa namba ya simu ya mpangaji na muda gani, hii time to start notifications ni muda gani kwa miezi ambao uko ndani ya miezi, ni muda gani ambao unafaa huyu mteja aanze kukumbushwa kwa messages ambazo tuliongelea kwamba kama mteja amepangisha mwaka, huwa ni kawaida kwamba ianze kumkumbusha kabla miezi 4 ikiwa imebaki, ianze kumkumbusha. Au kama mteja amelipa kwa miezi 6, kodi ya miezi 6, basi labda ianze kumkumbusha akiwa amebakiza kodi ya miezi 2, ianze kumkumbusha. Kwa hapo utaiadjust kwa wewe unavyoona. Sisi tukaona kwamba tuweke miezi 3 ambayo ni average, na hapa unaweza ukachagua nyumba yoyote, property yoyote kati ya hizo. Basi tunaweza tukachagua Mabibo Dar es Salaam na tukachagua tarehe ya huyu mpangaji lini kaingia katika hii nyumba, na hapa tunaweza tukaona Tuseme ameingia March 16 na siku ya kutoka ni say ni December 6, na hapo tukiinter inaonyesha kwamba huyu tumemuadd Musa Sadiki ambaye amekodisha hii ya Mabibo na amebakiza miezi miwili tu ya kutoka. Kwa hiyo mpaka hapo tunaweza tukaona kwamba hii feedback inakuwepo kwamba mtu bila hata kuanza kupata hii kupata SMS za kukumbusha kodi, mwenye nyumba anaweza akaja na kuangalia hapa ni nani kodi yake inaenda kuisha. Na pia zaidi unaweza ukasema hapa sort customers, ukaiclick inakuonesha kwa inawasort kwa mtu ambaye kwa inawasort kwa date ambazo ni za mkataba kuisha, hizi end date. Na unaweza ukaangalia kwamba hapa tuna sort kwa ascending au descending order, kwamba either waonekane ambao kodi inaenda kuisha mwisho wa mwisho kodi kuisha au wa kwanza kodi kuisha. Kama hapa inaonyesha miezi miwili mitatu, na huyu mwingine itaisha April mwaka kesho, na huyu itaisha January mwaka kesho kutwa. Na hizi property zetu hapa sasa hivi tunaweza tukaona hii inatuandikia kwamba 18 rooms left, kwa ajili hizi rooms zilikopo 20, na hapa tumeweza kumweka na huyu Musa Sadiki, kwa hiyo zimebaki 18. Hata tukiingia hapo tunaweza tukaona inatuonyesha kwamba kuna watu wawili ambao wako katika hii property ambao wameikodisha hii property ya Mabibo ambayo iko Dar es Salaam Mabibo, na description zake ni hizi. Tunaweza tukaona kuna watu wawili ambao ndo wamepangisha ambao ni huyu Steve na Musa Sadiki, ambao tunaweza tukaona kwamba Musa Sadiki kodi yake inaenda kuisha. Pia unaweza ukaenda ukaclick edit property ambayo itaweza kukupeleka kubadilisha labda hizi properties zisiwe 20, labda ni makosa zilikuwa ziko 5. Kwa kuanzia hapo then inakuwa inaonyesha kwamba okay, kama ziko 5 basi ni vyumba vitatu ndio vimebaki, kwa maana kuna watu wawili ambao wamepangisha hivi vyumba. Na hapo tunaweza tukaangalia tena tuweze ukiingia katika mteja pia tunaweza tukaona kuhusu kutengeneza mkataba mpya na kuweza kumtumia huyo mteja mkataba. Basi tuangalie huyu kwa Moses Kubenea, na kwa kuwa tunahitaji huo mkataba tuweze kuona tukitumiwa kwenye email, tunaweza tukaingia tukabadilisha, tukaandika ni email yangu ili tuweze kuiona vizuri, na namba ya simu pia nimeweka yangu. Basi tunaweza tuka save, na hapo imemaliza kusave. Tukisema generate, kwa itachukua hizi information za huyu mteja na kuziattach kwenye ule mkataba. Basi tunaweza tukasema generate contract, itahitaji kuona template iko wapi, na hapo tunaweza tukatumia hii agreement form, na imeweza kumaliza, imeweza kutuambia contract created at hii hapo sehemu, na tumeweza kupata button mpya hapa inayosema email contract. Hii ni muhimu na ndio maana tukatumia hii email, nikaweka email yangu hapa. Kwa tukisema email contract, itachofanya ni itatuma huo mkataba kwa email, itamtumia huyu mteja wetu email ya huu mkataba. Kwa hiyo mteja ataweza kupata huu mkataba ndani ya muda tu ambao utamaliza, itaweza kumtumia kwenye email na itautuma kwenye PDF, kwa haitakuwa na shida sana ya kuogopa kwamba either atauchakachua au vipi, na wewe utabaki na copy ya huo mkataba. Kwa paka hapo tunaweza tukaona tumeweza kuona jinsi ya kuweka ya kuongeza mteja, jinsi ya managing, na tumeweza kuona mkataba wangu umefika. Hii email ndio imefika hapa, inaniambia pokea mkataba. Nikifungua inasema habari Moses Kubenea, ndio jina ambalo tulitumia mtu ambaye tulikuwa tunafungulia mkataba. Inasema tafadhali pokea mkataba uambatanishwa na barua pepe hii. Tukisema okay, fungua, nataka ingia kwenye downloads, then naweza tukauona hapo, tufungue uone mkataba ambao tumeletewa kutoka kwenye hii application yetu. Contract hii hapa imekuja kwenye PDF, na ndo hivi ambavyo mteja atakaopata. Kumbuka kwamba hii contract ni imekuwa offset kwa ajili ya matatizo yangu mimi, na wewe utatengeneza contract nzuri ambayo utaiwekea hizo template ambayo tutakuja kuonyesha katika screencast nyingine ya kuonesha jinsi ya kutengeneza templates za mkataba. Ila hizi ndio template ambazo zimekuja, jina limeingizwa hapo Moses Kubenea, na sehemu kitu ambacho kimepangishwa na kimepangishwa wapi, na muda wa kuanza na amount ya rent, na tunaweza kuona kuna information za owner na email na namba ya simu ya owner na mpangaji na information za mpangaji hapo, na tarehe kama hivyo zimeweza kuwekwa. Kwa unaweza na wewe ukatengeneza template ya mkataba wako vyovyote ambavyo utataka iwe, ila ikawa kwenye office, na hapo utaweza kutumia huo mkataba kumtumia mteja mpangishaji wako kama pale ambapo utahitaji wewe kuweza kugenerate new contract na kumu email. Na mpaka hapo tunaweza tukaangalia katika managing our users kwamba kama user, say user mkataba wake umeisha au chochote kilitokea ukamfukuza, unaweza ukaja hapa katika customers, uka click, tuseme tunataka tumfukuze huyu Musa Sadiki, au tuseme tunataka tumfukuze huyu ambaye amepangisha frame za mijengo za majengo, ambaye ni Don Joe, kwa ajili tunataka tuoneshe pia kufuta property ambacho ni kitahitaji property iwe vacant. Kwa twende kwenye huyu Don Joe, tumfute Don Joe, tunaenda kwenye customers, then yuko Moses Kubenea na Don Joe. Tuwezi kumuona kwa kirahisi hapa, labda tu scroll taratibu naweza tukamuona, ila pia tunaweza tukaandika hapa Don, anatokea Don, then tukasema okay, tunataka tumdelete huyu Don Joe. Hapa imemfuta, hapa haionyeshi kama imemfuta, ila hiyo ni kwa sababu ya hii application ya kwa sasa version hii, ila version inayokuja inakuwa iko accurate zaidi. Na mpaka sasa hivi tumefuta ile kwenye search, hatumuoni tena Don Joe, tunaona ipo Steve Komu, Musa Sadiki na Moses Kubenea. Na mpaka hapo tunaweza tukaangalia kwenye dashboard yetu, basi Don Joe ambaye hakuwa anamiliki frame za majengo kafutwa, basi frame za majengo imebaki kuwa vacant kwa ajili ikopo ina vyumba vitano na kwa sasa hivi iko vacant kwa ajili haina mpangaji. Kwa tunaweza tukaenda kwenye properties, na kama unavyoona kuna hii Domfest ambayo imepangishwa na mpangaji mmoja, ni apartments ambazo ziko tano ila zina mpangaji mmoja, kwa hauwezi ukaidelete hiyo property. Vivyo hivyo katika Mabibo Hostels ambazo na zenyewe zina wapangaji wawili, na zenyewe hauwezi ukazidelete kwa ajili hauwezi ukadelete kitu ambacho kina mtu ambaye yuko ndani, ila unaweza ukadelete kitu ambacho hakina mtu ndani kwa ajili hakijamilikiwa, labda unaiuza hii frame na haijamilikiwa, kwa unaweza ukaidelete kwenye application yako ili isikuchanganye baadaye katika management. Kwa keep in mind hapa nita click delete, ila haitatoa notification yoyote. Niko aware na hiyo bug na nimekwisha kuifix katika application mpya ambayo nitaitoa kwa for release. Na kwa hapo tunaweza tuka delete, tuka click delete, inatuonesha kwamba frame za majengo zipo, ila tukija huku inatuonesha zimetoka. Na hii ni version 0.9 na version 1 inakuwa haina hayo makosa, itakutokea action nzuri kwamba imedeletiwa. Mpaka hapo tumeweza kuona jinsi ya kufuta na kufuta property na kufuta wateja na jinsi accuracy ya hii application ilivyo, kwamba hauwezi ukakosea ukadelete bahati mbaya property ambayo inamilikiwa na watu kwa muda huo. Ila basi tunaweza tukaangalia kwamba unaweza ukaedit pia property ambayo inamilikiwa na watu. Unaweza kusema okay, nataka ni edit okay, good for students, labda hii ni inaitwa Mabibo 1 1, labda kuna nyingine ambayo unataka uitengeneze, kwa hii ni Mabibo -01, na kuanzia sasa hivi wote ambao wanapangisha kwenye Mabibo utaona inaitwa ni Mabibo 01. Kwa Vivyo ndio unaweza ukaona jinsi gani hii application iko intelligent katika vitu kama hivyo. Tunaweza tukaenda kwenye settings, tukaenda tukasema okay, nataka ni upload hii data kwenye server ili niweze kuitunza, mtu mwingine aweze kuja kuidownload baadaye, secretary au mmiliki, kwamba secretary ndio umemaliza kazi, kwa mmiliki aje kuiona baadaye, ukasema okay, na click upload data. Then unaweza kuna sehemu hapa ya admin ambayo kama wewe ni secretary na ulifungua hii application ukaanza kujaza data zako, hii application inakusajili wewe kama owner ili isiweze kupata errors za mwanzo. Ila basi baada ya hapo unaweza ukaja ukasema edit user, ukasema okay, mimi ni administrator sio owner. Kwa hiyo ni kati ya njia ambayo unaweza uka edit pia administrator. Unaweza uka edit jina lake, unaweza uka edit password, unaweza uka edit hata email ambayo anaitumia. Then ukimaliza unasema submit. Kuanzia hapo sasa hivi tunaona kwamba huyu role yake ni administrator, na unaweza uka log out na uka log in tena, Mandela 345, na hapo inakuwa imeandika kwamba wewe ni administrator. Na pia kumbuka kwamba huyu ni mmiliki wa hii application, kwa naye anaweza aka log in katika hii application katika hiyo hiyo kompyuta yako, na anaweza akatumia details zake ambazo ni hizi, kwamba kama huyu ni Archnoob na password yake ni Unix 94, basi tunaweza tukaangalia kwamba tunaweza tukasema okay, log out, then tuka log in kama mmiliki wa ile application, tukasema okay, then sasa hivi tumeweza ku log in katika hii application kama owner. Inasema logged in as Archnoob, imetumia ile username ambayo liko hapa, na huyu amekuwa sasa hivi available kumdelete. Unaweza ukamfuta kwa kuwa labda wewe ni bosi, umekuja umekuta kwenye kompyuta yake anafanya vitu vingine, umemfukuza kazi na unataka utake hold ya hii application iliyo installed kwenye kompyuta yake, basi unaweza ukaja hapa then ukasema okay, remove huyu user Winnie Mandela, then inasema okay, something went wrong while removing a user. And hii ni kati ya feature ambazo nimekwisha kuzifix. Na sasa hivi ukirudi inakwambia yule user ameshafutwa. Kwa mpaka hapo umekwisha kuona hii application inavyofanya kazi. Tunaweza tuka edit user, tunaweza tuka delete, tunaweza tuka edit properties, tukazi delete au tuka add mpya, vivyo hivyo kwa customers. Na pia tunaweza tukatuma applications, tunaweza tukatuma vitu vingi, na tukimaliza tunaweza tukaenda kwenye settings tukasema okay, upload data, ambao upload data itatuambia data imekuwa uploaded completely. Na zaidi ya yote mwisho wa hii tuna kwenye hii pane ya mwisho tuna pane ambayo inatuonyesha ya ownership page, ambayo inatuonyesha kwamba mmiliki, author wa hii project na mmiliki wa hii project ambaye ameilipia hiyo license, tunaweza tukamuona hapa. Na hiyo ndio application yetu. Katika upande wa messages ni kazi kuona kwa ajili ni kitu ambacho kinafanywa na server na sio hii application, wala user hainteract na hii na sending of messages yeye automatic, yeye manually. Iko ni kitu ambacho kinafanywa automatic na server. Ila naweza nikakuonesha mfano mdogo tu katika server yetu tukisimulate hapa, iweze kutuma message. Tunaweza tukaisimulate na test zetu. Yeah, tunaweza tuka run test yetu ya kutuma message hapa katika offline server yetu. Kutuma message inaleta error, ila message zinatumwa. Yeah, ningeweza kuonesha katika simu yangu message zikiingia, ila bado ni kitu kigumu kukiona katika simu yangu. Basi nitakuonesha hiki kitu katika dashboard yangu ya messages zilizotumwa katika dashboard message programmable SMS logic zangu za katika hii website ya Twilio, hii service ambayo naitumia, na nikaweza nikakuonesha messages zinazotumwa. Sasa hivi ni saa 12 dakika 23 na leo ni tarehe 21 Oktoba 2017, na tunaweza tukaona dakika 22, dakika 22. Okay, yeah, hii dates zake zipo kwenye Kwenye UTC na iko offset, date zake ziko kwenye UTC na sio GMT3, kwa date zake iko offset kwa masaa kadhaa. Ila hii ndio message ambayo tumetumiwa kwamba habari Maotora, message hii inakumbusha kodi ya room ya Dar es Salaam Mabibo, mpangaji ni huyu, ambayo yako sawa. Kumbuka hii haifuatani na information ambazo tumeziweka kwenye hii application yetu. Hii inafuatana na information ambazo nimeziweka kwenye simulation server yangu ambayo inafanya simulation ya hii messages, ila zinafanya kazi na ukiwa na doubt zozote tunaweza tukaweka namba yako na ikaona jinsi gani inavyotuma messages. Kwa hapa sasa hivi hii ni message ambayo inaenda kwa customer ambayo inasema habari Bilabu, message hii inakukumbusha malipo ya room iliyopo Dar es Salaam, malipo ambayo ni yako sawa. Hii ni kama malipo yako yako sawa, sio kwamba ni mkataba umeenda kuisha au umebakiza miezi kadhaa. Inasema namba ya mmiliki ni hii hapa, asante. Kwa ni message fupi ambayo inaeleweka kama hiyo, ambayo inamkumbusha mpangaji kuhusu malipo yake, na hata hapa inaweza ikakuonyesha message ambayo inaenda kwa mmiliki inayomkumbusha mmiliki kuhusu kodi ya mpangaji, ambayo inasema habari Maotora, message hii inakukumbusha kodi ya room ya Dar es Salaam Mabibo, mpangaji ni Bilabu mwenye namba hii ambayo ni yako sawa, asante. Kwa hiyo ndiyo message yetu na hiyo ndiyo mwongozo wa kutumia hii application ya Mijengo. Na tumai kupata feedback kwa chochote ambacho utahitaji kiongezwe katika hii application yetu, na kushukuru kwa kusikiliza mpaka sasa. Asante.